Kuna ushahidi wa kisayansi kwamba mtoto hukosa umakini wa kufuatilia masomo akiwa na njaa, kwa kuwa ubongo hukosa nishati ya kumsaidia kufikiri. Kwa hivyo, chakula shuleni ni mbinu mojawapo ya kuongeza ufaulu kwa wanafunzi, kupunguza utoro na kuimarisha afya za wanafunzi. Kwa mantiki hii, elimu bila ada itakuwa na matokeo mazuri kwa watoto ambao hupata chakula shuleni kuliko wale ambao hushinda njaa. Utafiti wa uwezo wa mwaka 2015 unaonyesha kuwa mkoa wa Kilimanjaro, asilimia 79 ya shule zake wazazi wameweka mpango wa chakula shuleni. Kigoma ni asilimia 6 na Geita ni asilimia 5 tu. Na utafiti wa makala hii huko Kilosa, Morogoro, asilimia 35 ya shule za msingi pamoja na sekondari wazazi wameweka mpango wa chakula shuleni, huku asilimia 65 watoto hushinda njaa.
Iko mikoa ambayo ilijiwekea utaratibu. Kwa mfano, ukienda mkoani Kilimanjaro, kwenye upande wa utoaji wa chakula cha mchana mashuleni, wazazi ndio wamejiwekea utaratibu wa kuchangia chakula cha mchana shuleni. Kwa hiyo mwalimu hahusiki kabisa.
Shule ya msingi ya Madudu ni miongoni mwa shule ambazo watoto wake hawapati chakula shuleni, japo awali wazazi walichanga, lakini baadaye wakabadili mawazo.
Hatukuwa na nguvu ya kuweza kupingana nao kwa sababu kamati iliyokuwa inashughulika juu ya jambo hilo walifikia hatua ya kukubaliana sasa, maana mtu ameshindwa kutekeleza majukumu. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba basi kila mtoto ale nyumbani kwao.
Kwa sababu hata kama atarudi nyumbani kwenda kula chakula cha mchana, ina maana kwamba kile kipindi baada ya mchana kile kinachoanza mchana ataweza kukikosa, kwa sababu anaweza akachelewa kurudi au akakuta chakula hakuna akashindwa kurudi akawa mtoro. Lakini chakula kikipatikana shuleni, ina maana wanafunzi watakuwepo pale wakati wote, watapata muda mzuri wa kusoma mpaka muda wa jioni.
Baada ya utafiti mdogo tuliofanya hapa shuleni, tulichogundua ni kwamba labda ni robo ya wanafunzi wana uwezo wa kupata chakula nyumbani kwao, lakini robo tatu hawapati chakula. Kuna wengine nyakati za shughuli za kilimo zimeshamiri, na hata sasa hivi kipindi cha mavuno hawakuti wazazi nyumbani.
Ikumbukwe ni jukumu la wazazi kupanga utaratibu wa kutoa chakula shuleni, na hii ni kwa mujibu wa waraka wa elimu ya msingi bila ada wa mwaka 2016 unaobainisha wajibu wa mzazi kwa mtoto wake. Sheria ya mtoto nayo imeweka mkazo juu ya jambo hilo.
Kifungu cha 8 kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kimeweka wazi juu ya wajibu wa mzazi ama mlezi au mtu mwingine yoyote ambaye anamlea mtoto kumtunza huyo mtoto na kumpa haki ya chakula, malazi na mavazi. Kwa hiyo labda nishauri kwamba wenye viti wa kamati za shule watumie hiyo sheria ili kuwapa elimu wazazi ya umuhimu wa wanafunzi wao kupata chakula wanapokuwa shuleni.
Kwa sababu pale ukiangalia zaidi zaidi ni kwamba amehamisha tu chakula cha mtoto kule nyumbani, amekihamishia shuleni.
Lakini ni kwa nini mpaka sasa kuna wazazi wasiotambua jukumu hili muhimu kwa faida ya watoto wao?
Ni mtazamo wao, wanasema elimu bure. Kwa hiyo rais mwenyewe kishasema, katangaza, basi na sisi hatuwalazimishi. Binafsi mimi nimemuelewa Mheshimiwa Rais. Elimu bure si kwa maana ya kwamba mpaka uniform na peni basi anunue rais au serikali, bali kuna baadhi ya vitu ambavyo mzazi anahitajika achangie, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa huenda ni kero ambavyo ndivyo rais ameviondoa.
Elimu bila ada itakuwa na matokeo mazuri kwa watoto ambao hupata chakula shuleni kuliko wale ambao hushinda njaa. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.